Oya, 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 GREENSTAR HEAVEN is here, the son of a billionaire in show number one. Asante kwa kuendelea kusubscribe na kusupport na kufollow pale YouTube GREENSTAR HEAVEN OFFICIAL, subscribe Facebook GREENSTAR HEAVEN OFFICIAL, YouTube GREENSTAR HEAVEN OFFICIAL na Instagram, TikTok GREENSTAR HEAVEN. Leo tumetembea huku tena, niko na another friend of mine, atuambia anaitwa nani na anafanya nini. Unaitwa nani mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mary Kariuki.
Mary Kariuki. Unaendelea tu fiti?
Ya, niko poa.
Unapiga janta ama unalegea legea?
Ah, job iko poa, nafanya fiti.
Eh?
Ya.
Okay, leo nimetembea huku kwenyu na nimepatana na wewe na kuna lisu nataka tuchape na wewe story kidogo, niambie vile kunaendelea, si ndio?
Ya.
Okay, umeolewa ama bado uko single?
Mi nimeoleka.
Eh, uko na mzee na mtoto?
Ya. Ya, niko na mzee. Ya.
Au sasa ulikuzaje ukaolewa ama ukajuaje huyu jamaa ni husband material?
Okay, first mtu anaangalia mtu characters. Ya, alikuwa na characters poa, ni mtu caring, lovely. Ya.
Na tuseme kama sasa hiyo ulikuwa unakatiwa na watu wengi sana, si ndio? Na kuna wengine ulikuwa unakaa ni better than him, lakini ni kitu gani ulichoweza kusema huyu jamaa nimempenda juu ya hii kitu hizi?
Okay, kitu yenye niliona kwake ni mtu mwingine reasoning, ni mtu ana reason na ni mtu mwenye anaangalia future. Yeah.
Mtu understanding.
Ni mtu understanding, ako na future,
Anakupenda na akakupea mtoto.
ananipenda kabisa. Yeah.
Ni challenges gani unashapitia kwa relationship yako? Challenges zenye.
Okay, challenges obvious, kukosana tunakosana, but ni vitu zenye tuna settle, tuna argue, then at the end of the day tunaelewana.
So ni kitu gani asha kuhurt unaona leo huyu jamaa venye aje nifanyie venye maisha nifanyia leo.
Hapo
Unajua kuna siku unakuwa unaona hey, vile nilikuwa nimekujua leo umenipea disappoint sababu ya kitu fulani fulani.
okay, tuseme okay, hapo siwezi sema juu hajawahi, hakuna kitu yenye amewahi ni promise akakataa kunifanyia.
Sio kupromise, kuna venye inaweza kuja tuseme ka wewe ni demu yangu kunajua, lakini kuna kitu unaweza fanya kikuhurt.
Okay, kuna kitu moja tu ilinihurt na nilipata a call na venye nilifuatilia hiyo call ilini disappoint sana.
Alikuwa na mtu mwingine.
I guess.
You guess ama you confirm ama you guess?
Okay, tuseme according to me nilifuatilia hiyo kitu but at the end of the day demo aliniambia hana haja na yeye. Yeah.
Sasa ni uliendaje ukapata hiyo, ulipigiwa demu
Okay, tulimcommunicate na dem.
huyo simu ya mzee
Yeah, nilitake number kwa simu yake nikaweka kwa simu yangu. Yeah.
na mzee alijua ile maneno?
Yeah, alijua.
Kuliendaje? Juu unajua akikufanyia hivyo kuna venye kuliendaje ukahii na ukamsamehe na mkamove pamoja.
Unajua kuna venye mi huwa namtrust lakini mtu anaanguka kwa temptation, unaona. Sasa venye nilipata na demo akaniambia hana haja na yeye na mzee pia akaniambia hii ni venye yeah.
Alijipata. Ukamsamehe ukampenda zaidi.
Yeah. Of course nakuwa nampenda.
Lakini sasa vile ulikuja ukamsamehea, uko na kazi anateka advantage tena acheat akijua tu utamsamehea.
Okay, hawezi. Hawezi.
Ni kitu gani eh?
Alafu unajua kuna venye unapenda mtu wako, unaona? Hata akifanya hivyo tena alisema ni mistake. Unajua mistake huwa inafanyika.
Eh, ni kweli.
Nitamsamehea tu.
Lakini makosa ni kosa ni kurudia kosa.
Kosa nikurudia tena.
Oh, ni kitu gani tena ashakufanyia kizuri? Then kizuri akasema ai. Eh?
Siwezi sema juu ni vitu mingi amenifanyia fiti.
Ni gani uli appreciate ukasema this is the best? Eh?
Okay, yenye naweza appreciate alinibuyia gift ya Valentine. By the way, nili appreciate kabisa kabisa.
Unaweza ambia mzee wako aje pale.
Okay, kitu yenye naweza mwambia nampenda tu sana na kwa roho yangu na kwa maisha yangu ataishi kuwa baba watoto wangu.
Unamvalue sana.
Sana.
Ushakuwa na ubaba hivyo kitambo.
Hapana, sijawahi.
Huwa wakudai?
Ah, ah. Okay, huwa wananidai but siwezi.
Unawakataa.
Ah, ah, yeah.
Okay, but then ulikaa kuna wasichana wako pale wako na masponsor, kuna mama pia wameolewa lakini wako na wazee ama vijana nje. Unaweza ambia je mademu wako na masponsor kwanza?
Ah, kitu yenye naweza ambia mtu ya, unajua hao masponsa wanakuanga most wanakuanga wanaume wa mtu. Si poa, naweza waambia si poa kucheza na bwana wa mtu. Si poa na si poa na si poa. Yeah.
Na wenye wako na tu vijana?
Kama uko na kijana na hana mtu, wewe kuachua tu.
Ai. Kwani nikuulize, kama saizi kuwa na baba ni vibaya, kuwa kijana sio vibaya.
Okay.
Wewe unaharibu maisha ya kijana juu ushaingia kwa mahusiano, uko married, then umechukua kijana.
Oh, tuseme huyo mtu ako married.
Yeah.
Anastahili aache hiyo. Okay, unajua sisi wasichana we supposed kujiheshimu sana. Mi sijaisikia mtu mwenye ako na mzee kwa nyumba na tena ako na mtu mwingine nje. Si poa. In fact mtu anajinyima hiyo heshima. Yeah.
Juu sasa mzee wako amekupa watoto na amekulinda na amekulinda kwa wazazi wake, ndio?
Yeah.
Wewe unafikiriaje sasa uko married, uko na mzee?
I always thank God. Yeah. Ni Mungu tu. Kupata mtu mwenye anakuvalue, anakukea, anakupenda ni God.
Wow. So mi kwangu nafurahi sana kusikia una value mzee wako na unampenda sana na unawakataa wa baba wenye wako na mapesa juu ya mzee wako.
Yes. Staki, staki, staki.
Sasa ukiweza pata mzee wako amekucheat unaweza mfanyia nini?
Naweza feel vibaya sana. Naweza feel. Okay, naweza mwacha, si ati siwezi mwacha. By the way, kuna kitu mbaya kama ujue mtu wako anakucheat. Ni painful by the way.
So painful.
Okay, unajua kuna yenye unaweza shika mtu hivi uone hivi amekucheat. Hiyo nayo
But Sasa ni msamehea.
siwezi. Yeah. Hiyo unajua ni call. Yeah, hiyo ilikuwa call.
Lakini hakuna kitu uliona walikuwa wameshapatana.
Ah, hakuna, hakuna, hakuna.
Ni tu unakatika tu unaona hiyo ni kawaida ya wanaume tunakuwa hivyo. So kwangu mimi naweza shukuru sana kuongea na wewe. I really very feel humble. My name is Giza Heaven, the son of a billionaire. Nimekopa tumeongea na Mary, amesema hataki ma sponsor, anataka na mzee wake na ndiye amwendete muno muno. Till the next time. Kaboom.